Za saizi, ndugu waandishi wa habari, kwanza niwashukuru kwa kuweza kuitikia wito wangu, lakini pili nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha siku kama ya leo, muda kama huu. Kwa jina naitwa Mariam Ahmed Sijaona. Niko hapa kwa nafasi yangu, ni katibu wa kikundi cha wanawake wilaya ya Temeke, kikundi hicho ambacho kinaitwa Muwezeshe Mwanamke. Leo hii nitamuongelea mwanamke kwa sababu mwanamke ndio kiungo katika taifa letu, katika familia zetu. Familia haiwezi kusimama imara bila mwanamke. Baba hawezi kusimama imara bila mwanamke. Watoto hawezi kusimama imara bila mwanamke. Lakini pia wanawake sasa hivi tumekuwa chachu katika swala zima la uongozi. Kwa mfano, sasa hivi nchi yetu inaongozwa na rais mwanamke, na kiukweli sisi tunasema tunampa hongera. Ametuonyesha moyo mkubwa wanawake, lakini pia rais anafanya vizuri katika harakati zake za kuhakikisha nchi yetu iko sehemu nzuri. Sisi wanawake tunasema kiongozi wetu ameonyesha moyo mkubwa katika swala zima la kuweza kuwarudisha mashuleni watoto wa kike ambao walikuwa wamepata ujauzito. Na nafikiri Mheshimiwa Rais aliona mbali, kwa sababu watoto wale bila kupata elimu ina maana taifa letu haliwezi kuwa taifa imara. Wanawake lazima wapatiwe elimu. Wanawake lazima wanyanyuliwe kiuchumi. Wanawake lazima wanyanyuliwe kisiasa, lakini pia kijamii. Ndipo huko tunaposema wanawake tuna umuhimu mkubwa. Nikimuongelea mwanamke katika swala zima la kielimu, jamii yoyote iliyostaarabika na kuelimika lazima ione umuhimu wa kumpatia elimu mwanamke kwa kuzingatia misingi na majukumu yake. Mwanamke akielimishwa na kuelimika anatarajiwa kuwa mlezi bora wa familia. Asili ya mwanamke ni mtu mwenye huruma na hufanya maamuzi kwa maslahi mapana ya jamii na taifa kwa ujumla. Napenda kuchukua nafasi hii pia kwa mara nyingine kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu kwa mambo yote anayoyafanya katika nchi yetu, especially swala zima la wanawake, ametupa chachu kubwa. Lakini nikimwongelea mwanamke kwa upande wa kisiasa, mwanamke katika siasa anayo haki ya kuchagua na kuchaguliwa kama walivyo wanaume. Sasa kuna vitu ambavyo wanawake vinaturudisha nyuma, tunakata tamaa kwa sababu wa asilimia kubwa katika jamii hawaamini kama mwanamke anaweza kuongoza, hawaamini kama mwanamke anaweza. Hata rais wetu alipochaguliwa kuwa rais, wengi waliamini hatuweza kuiendesha nchi kwa sababu ni mwanamke. Na kuna watu wengine, kuna jamii nyingine mpaka leo hii wanaamini mwanamke hafai kupewa elimu eti kwa sababu hana faida. Hizo ni dhana potofu ambazo sio kweli. Wanawake tunaweza, wanawake tuna uwezo mkubwa wa kufanya jambo na tunaweza kusimamia jambo na likaenda. Changamoto ambazo tunakutana nazo wanawake kutoaminiwa katika nafasi mbalimbali za uongozi. Ndio hizo ambazo nilikuwa ninaziongelea. Baadhi ya jamii, makabila, wengi wanaamini wanawake hawawezi kuongoza. Wanawake kudhalilishwa kijinsia katika nafasi mbalimbali, nafasi za kazi, kuendelezwa kimasomo katika vyuo vikuu na katika uteuzi wa nafasi mbalimbali za kisiasa. Tunaishauri serikali na taasisi mbalimbali za umma na binafsi kupanua wigo wa kumwamini mwanamke na kuwapatia fursa mbalimbali za kielimu, kiuchumi na uongozi ili wanawake wafikie malengo. Kiuchumi, mwanamke anatakiwa kutengenezwa na kuandaliwa mazingira bora ili aweze kujitegemea na kujitafutia kipato kwa kufanya biashara na kufanya kazi kama ilivyo kwa wanaume, ili aweze kuajiriwa.
Na kujiajiri kwa lengo la kuongeza uzalishaji mali katika taifa akiwa salama bila kudhalilishwa kijinsia. Nikija kumuongelea mwanamke, changamoto tunazokutana nazo, mwanamke kutoaminika katika nafasi mbalimbali za uongozi. Tunashuhudia baadhi ya jamii na makabila bado wanaamini kumsomesha mwanamke ni madai ya kutokuwa na faida. Mwanamke ukimsomesha huwezi kuwa na faida. Kimsingi dhana hii ni potofu, inapaswa kupigwa vita kwa nguvu zote, na hasa kipindi hiki. Baadhi ya wanawake wamepewa nafasi muhimu na kuzitendea haki na kufanya vizuri. Ni wanawake hao ambao wanafanya vizuri. Kwa mfano, sasa hivi nchi ina mabadiliko makubwa, nchi zetu nyingi. Makamo wa rais wa Marekani ni mwanamke.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 toka mmeanzishwa, toka mlipoanza. Kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza sana kwa kukamilisha miaka 5 na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.